Kikao na wanafunzi na wadau katika sekta ya elimu ili kujadili masuala tatanishi kuhusiana na mfumo mpya wa ufadhili wa elimu katika vyuo vikuu.
Let's put our hands together.
Sikio sikivu ni tamaa ya mtu yoyote mwenye busara. Kilikuwa kikao cha nisikize nikusikize baina ya rais na wanafunzi pamoja na wadau katika sekta ya elimu, ajenda ikiwa kuchangia na kuchanganua mada ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu vyuoni.
Say,
We have 22 CSs, we have CASs, we have permanent secretaries.
Maswala ibuka kama mbona mfumo mzima wa ufadhili ubadilishwe ilhali mabadiliko katika mfumo wa zamani yanaweza kufanywa yaliwekwa paruanja.
What was so wrong with the old funding model that we could not sit down and amend it? Because even a constitution of a country, you just don't wake up one day and bring a new constitution. We always go and say, hii clause imetufinya kidogo kama wananchi, we go to the parliament.
Rais akijibu kwamba
The old model was almost destroying our education. Because, number one, it assumed that all the courses were the same. Number one. It also assumed that government had the money to pay 80% for everybody.
wadau katika sekta ya elimu vilevile wakimuunga mkono rais wakidai tayari vyuo vilikuwa vinazama katika dimbwi la madeni.
Indeed, as you've seen, the old model was killing our universities. And I would want to say, as of June 2023, 17, I mean 23 out of the 40 universities were technically insolvent.
Endapo mfumo huu utakuwa manufaa au la, umeachwa katika mikono ya rais na washauri wake, ila rais ameombwa kuuangazia upya mfumo huu.
You are capable of facilitating and capacitating the reconstruction of this new funding model to be worth for us. Please do.
Marsden Wambugu, TV47.
Vijana waliojihami kwa silaha walivamia mwakilishi.